Masanja Television, we do gospel.
Bro, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Poa, pole sana.
Shukrani sana.
Ruge Mutahaba, ukisikia hilo jina katika maisha yako, kitu gani unakihisi?
Kwanza kusema kwa asilimia 90 tuseme ya mafanikio ya mimi. Ameplay part sana Ruge Mutahaba. Lakini vile vile hata nilikuwa sijui sana kufanya show hivyo, lakini naweza kusema mtu ambaye alinipa encouragement ya mimi kuijua jukwaa namna ya kuperform, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni, sikumbuki ni mwaka gani, lakini nakumbuka ilikuwa ni Fiesta. Hapo niliperform, waliperform watu wengi, lakini mimi baada ya kumaliza kuperform akaniambia na zawadi yako. Lakini kwa nini kunipa pale sikujua. Ikatangazwa Fiesta nyingine, I mean mkoa mwingine ambao ulikuwa unafuata, lakini sikuwemo kwenye jina. Lakini ilipofika siku kama mbili zimebaki, akanipigia simu akaniambia, unakumbuka nilikwambia kuna zawadi? Nikamwambia nakumbuka. Akaniambia njoo Morogoro sasa hivi. Nilipofika Morogoro, kuna gari tayari ilikuwa tayari iko Msamvu inanisubiri. Nikaenda sehemu ambayo kuna Five Hotel, hoteli nzuri sana. Akanikaribisha pale, tukala dina usiku, alafu akaniambia zawadi yako, kanipa zawadi yangu. Nakumbuka siwezi kusema, lakini it's too painful. Aliponipa zawadi akaniambia, nakumbuka nilitoka mimi pamoja na Fauzia, watu watatu tu na pamoja na dereva, akanichukua private, tukaelekea Iringa, nikiwa msanii peke yangu ambaye naelekea peke yangu kwenye show ambao wengine washatangulia. Kwa hiyo alinithamini kile ambacho nilikuwa nakifanya. Nilipokuwa nakosea nilikuwa nikienda na najua, sijui nisemeje, lakini obviously sijui, lakini Ruge ni mtu aina yake.
Sawa. Ni moja kati ya wasanii kama ulivyosema, mmetoka katika mikono yake, Watanzania wamekujua kupitia platform yake. Na maneno mengi anasema kwamba Ruge alikuwa anaua vipaji, Ruge alikuwa anakandamiza wasanii. Kwa upande wako kama Mo Music, kuhusiana na kipaji chako na platform ambayo bosi Ruge Mutahaba alikupatia kwa mara ya kwanza na alikuamini kama umesema, wewe unalizungumziaje hili?
Mimi unajua sijui nisemeje, kwa sababu haiwezekani mtu akusaidie ufike sehemu kubwa alafu vile vile akukandamize. Sio kweli, kwa sababu unapokuwa mtu mkubwa lazima uangalie zile opportunities ambazo unaweza kuipata kutokana na hilo jina. Sio kwa sababu umepewa jina utegemee huyo huyo baba aendelee kukulea na kati kuna watoto wengine. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kujua kwamba Ruge alikuwa na falsafa yake ambayo wengi walikuwa wanaisemea kwa ubaya ile falsafa alikuwa nayo. Lakini kiukweli Ruge alikuwa ni kama baba ambaye ana raise watu wanapokuwa and then anaangalia watu wengine. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kutokuthamini kile ambacho umesaidiwa nacho. Kwa sababu mimi hakuwahi kunikandamiza, aliwahi kunisaidia mara nyingi kiasi ambacho hata angekuwepo leo nisingeweza kumlipa. Lakini alikuwepo kwenye maisha yetu ya kila siku ambayo tofauti na mziki, unaweza ukakosea, unaweza ukafanya vizuri anakuambia. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu straight, ni mtu ambaye kiukweli sijui niseme, lakini Mungu amlaze mahali pema huko aliko.
Sawa. Vitu gani kutoka kwa Ruge Mutahaba vitakufanya wewe uendelee kuviishi na vimekuwa kama funzo ambalo vitakusaidia kuishi katika maisha yako na kuvifata ili kufikia mafanikio ambayo unayatamani kufikia katika maisha yako yote?
Kwanza kuweza kuamini kwamba wewe ni nani, unataka nini na kwa nini unataka uwe hivyo. Kwa hiyo kwanza kujiamini kwamba hakuna mtu yote anaweza kukutetelesha isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikiamua niteteleke, mimi mwenyewe ndo naamua nijiteteleshe. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja ambacho aliwahi kuniambia. Nilikuwa nafikiri nilikuwa sijatoa nyimbo baada ya Basi Nenda, nyimbo mbili kama zilisua. Baadaye aliniita ofisini akaniambia, wewe Mo, una nini? Wewe mwenyewe ndo unajitetelesha. Kwa hiyo dawa ni unayo wewe na dawa ya kujiua unayo wewe. Nakumbuka baada ya kuachia nyimbo ya Nitazoea, ndo hapo akaniambia unafanyia kazi ninachokuwa nakwambia. Kwa hiyo from hapo niliendelea kufuata misimamo yake na vitu kama hivyo. Ndio maana mpaka leo nimekuwa Mo Music. Kwa hiyo ina maana nasimamia misingi yake sana. Ndio maana nipo hapa.
Mo, unautambua mchango wa Ruge Mutahaba katika mziki wako, katika maisha yako in general. Sasa hivi unavyosikia watu wanazungumza mabaya kuhusiana na marehemu Bosi Ruge Mutahaba, mfano Dudu Baya akazungumza kuhusiana na mengi ambayo si mazuri kuyasikia, pengine sio mazuri aliyoyafanya kwa kipindi hichi ambacho tunamwenzi marehemu Ruge Mutahaba. Kama mwanamuziki ambaye na wewe upo naye katika industry moja, unalizungumziaje hili?
Unajua kwanza ni kama kakaangu Dudu Baya, lakini vile vile naweza kusema kwamba ni mpumbavu, kwa sababu sio kwa sababu unakuwa mtu mzima alafu siwezi kuwa mpumbavu. Kwa sababu lazima ujue kwamba wewe ni mwanamuziki wa zamani Na unatakiwa upewe heshima kama mwanamuziki wa zamani, lakini unalazimisha trend ambazo sio za msingi, kwa sababu kumtukana Ruge Mutahaba umetukana watu wengi ambao wamegusa hisia zao, na hii kitu nafikiri alikuwa anaitaka sana ili watu waweze kumzungumzia, lakini mimi nafikiri tukimsema Ruge, I mean, mabaya alionayo nani Dudu Baya ambao mengi tunayaficha, mimi nafikiri angekuwa uchi zaidi kuliko hata anayosema kujua ndugu yetu. Kwa hiyo naweza kusema ni mpumbavu na ni sijui nisemeje, bado mshamba. Bado mshamba na sio utu. Nafikiri ukiangalia zile video vizuri alikuwa amelewa. Kwa hiyo obviously ni kwamba sitaki hata nimzungumzie zaidi kwa sababu amegusa sehemu ya pati ya maumivu yetu.
Sawa. Unafikiri chanzo kizima ni kubaniwa kimziki kama anavyodai kwamba amebaniwa sana kimziki, Ruge amembania sana, alikuwa akimbania mziki wake asifanye vizuri au asifike mbali zaidi, au kuna chanzo kingine behind ambacho labda tukijui, labda nyinyi wasanii mnakifahamu kiundani?
Unajua kitu ambacho hakijulikani, hujui ni kwamba kipindi anaimba yeye bidhaa za waimbaji zilikuwa ni chache. Kwa hiyo watu wengi, watu wachache ndio walikuwa wakionekana zaidi. Na sisi tulimpenda kwa sababu bidhaa za uchaguzi wa watu ulikuwa mchache. Dudu Baya sasa hivi bidhaa za waimbaji zimekuwa ni nyingi, kila mtu anachagua chakula anachokitaji yeye. Kwa hiyo unakuta ladha ya chakula chake kimesha pitwa na wakati, lakini kinabakizwa tu kueleweka kwamba chakula fulani huwa ni kitamu. Lakini sasa hivi kuna vyakula vingi tofauti tofauti, anashindwa kuelewa kwamba wasanii wamekuwa wengi na kila mtu anahitaji opportunity. Licha ya kupewa opportunity, competition ni kubwa. Kwa hiyo yeye angekuwa mpole, aweze kutafuta kutumia kujoin na artist wengine. Kwa mfano mwangalie Brother Dully Sykes, ni artist mkongwe na anapewa heshima yake kwa sababu ana collaborate na vizazi vilivyopo ili anakuwa anajiupdate. Kwa hiyo anakuwa anapewa heshima kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa anajirespect, lakini sio tofauti na huyu mshamba.
Sawa, lakini ni mtu ambaye anaonekana always ana believe in God and misimamo yake yote anamweka forward Mungu kwanza, na amekuwa na nguvu sana katika jamii na watu wengi ambao wanaendelea kumfuatilia. Unafikiri kumhusisha kwake Mungu na vitu ambavyo anavifanya vinaendana na vile ambavyo anavitazamia katika jamii au anatazamia zile impact ambazo anataka kupata kutoka kwa jamii?
Anataka attention kwa sababu hakuna Mungu ambaye asamehe. Yeye ni nani? Kama ameambiwa na Mungu, Mungu anasamehe. Amewasamehe watu gani huko nyuma? Wengi waliwahi kumkosea Mwenyezi Mungu. Na si wenyewe tuna dhambi kinoma noma, lakini anatusamehe, ni mwingi wa huruma. Haya, ni Mungu gani anayemtuma huyo kwamba yeye hata kama aliwahi kukosewa asisamehe? Na ameshakosewa vingapi na Boss Ruge? Wangapi amemkosea? Yaani tangu azaliwe yeye ni Ruge tu peke yake ndio ameshakumkosea. Yeye alizaliwa ili Ruge ampe maisha. Ruge alimpa opportunity, kashindwa kuitumia opportunity. Kwa nini aanze kudharau na kumdhihaki Ruge? Kwa hiyo hakuna Mungu, inawezekana kuna Mungu wake ambaye yuko amemchunga kinyago ndani, kwamba labda huyo Mungu ndo anamwambia anamtuma. Hakuna Mungu mshenzi namna hiyo ambaye hawezi kuhuru kusamehe, hana moyo wa namna ya kuona nini kiasi hicho. Yeah.
Neno moja kwake unamwambiaje kama mwanamuziki, kama mtu ambaye umetokea kwenye platform ambayo alikupa Ruge Mutahaba?
Nidhamu kwenye mziki ni kila kitu, na hata kama ukiwa mtu mzima, lakini lazima utambue kwamba kuna utu, kuna ubinadamu, kuna maisha baada ya yeye hapo anavyoongea. Siku akifa anategemea watu watamposti vipi yeye au watamsema vipi yeye. Kwa hiyo tension za ajabu kwenye vitu vya serious kama hizi ni ushamba.
Masanja Television, we do gospel.
Asante sana.